Tazama, siku ile ile ya Jumapili, watu wawili walikuwa wakitembea kuelekea katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali kidogo na Yerusalemu. Walipokuwa wakiendelea, ghafla Yesu aliwatokea kati yao, akaandamana nao. Wakafungwa macho yao wasimtambue. Yesu akawauliza swali, ni habari gani mnazojadili? Wakamwambia, kwani wewe u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotendeka humu? Akawauliza tena, ni habari gani? Wakamjibu, ni habari za kifo cha Yesu wa Nazareti, mtu nabii. Walimkamata, wakamtesa, wakamvua nguo, wakamchapa mijeledi hadi kifo cha msalaba. Wapendwa, Yesu hakuwa na hatia yoyote. Alibeba dhambi zetu ili tupate kuokolewa.
Kumba tu Mungu, siri ya mafanikio ni kumpa tu Mungu. Sipe moyo, jipe moyo, sipe moyo, malaika wanaleta jibu. Bwana anajua kwamba unalia sana, tena nakuomba sana katika matatizo yako. Sipe moyo, jipe moyo, sipe moyo, malaika wanaleta jibu. Bwana anajua kwamba unalia sana, tena nakuomba sana katika matatizo yako. Mbele ya yote Baba, omba kwanza kibali, ukiwa na kibali yote yatakwisha. Sipe moyo, jipe moyo, sipe moyo, malaika wanaleta jibu lako. Bwana anajua kwamba unalia sana, tena nakuomba sana katika matatizo yako. Bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata.